Sasa mwafaka kutembelea viwanja vya michezo vya kimataifa, tuungane na mwanamichezo wetu Abdallah Tilata.
Katika kuhakikisha soka linampata rais bora wa shirikisho la soka duniani FIFA, televisheni moja nchini Marekani imeandaa mdahalo utakaowashirikisha wagombea wote watano wa nafasi ya urais. Wagombea walioalikwa ni pamoja na Prince Ali bin Al Hussein, Sheikh Salman bin Ibrahim Al Khalifa, Tokyo Sexwale, Gianni Infantino na Jerome Champagne. Kati yao mmoja wao ndiye atakayekuwa rais wa shirikisho la soka duniani FIFA katika uchaguzi utakaopigwa Februari 26 mjini Zurich, Uswisi. Taarifa iliyotolewa na uongozi wa televisheni hiyo maarufu katika michezo inabainisha kuwa mdahalo huo umepangwa kufanyika jijini London Januari 29, ambapo mgombea Jerome Champagne amesaini mkataba wa kuwemo katika mdahalo huo. Mdahalo huo utatumiwa kumpima rais sahihi ajaye wa FIFA na wajumbe kufanya maamuzi muafaka katika uchaguzi wa Februari 26 mjini Zurich. Mapema mwezi huu aliyekuwa rais wa FIFA kwa takriban miaka 17 Sepp Blatter na bosi wa UEFA Michel Platini, matarajio yao ya kuwemo kwenye kinyang'anyiro cha kuwania nafasi ya urais wa FIFA yaliyeyuka baada ya kamati ya maadili ya FIFA kuwafungia kujihusisha na masuala ya soka kwa miaka 8 kwa kosa la kukiuka kanuni za shirikisho hilo. Wote wawili wamebisha hodi mahakama ya michezo CAS kupinga maamuzi hayo. Polisi nchini Bangladesh imemfungulia mashitaka mcheza kriketi Shahadati Hossein na mke wake Jasmine Yohan Shahadati kwa kosa la kumnyanyasa na kumpa mateso mfanyakazi wao wa ndani mwenye umri wa miaka 11. Taarifa ya mashtaka iliyotolewa na polisi inabainisha kuwa wanandoa hao walimpa mateso mfanyakazi wao wa ndani Mahafudha Alkheri Hepi na baadaye kupatikana katika mitaa ya jiji la Dhaka akiwa amevunjika mguu na macho kuvia damu kutokana na kipigo alichokipata. Mfanyakazi huyo amesema ni tabia ya wanandoa hao kumpa kipigo kila uchwao na kumpa mateso ambayo hakuyaweka wazi. Septemba 6 mwaka huu, Hussein alikwenda polisi kutoa taarifa ya kupotea kwa mtumishi wake wa ndani kabla ya kukamatwa Oktoba 5 na polisi. Iwapo mahakama itakubaliana na mashtaka hayo ya polisi, wanandoa hao ambao sasa wapo nje kwa dhamana wanaweza kujikuta wakifungwa jela kwa miaka 7 hadi 14 kwa kosa hilo ambalo lipo chini ya sheria ya kulinda haki za watoto na wanawake na unyanyasaji majumbani.